Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama namna ambavyo ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunakwenda kuangazia mimi pamoja na wanafunzi wenzangu katika ubao, na leo tunaelekea katika darasa letu kutazama ilmu taksiri, namna ambavyo ilivyo shamiri na ilivyo sheheni vitu vikubwa kabisa. Tukitazama darasa lililopita, tuliangalia namna ambavyo unaweza ukatafuta na kupatikanwa kwa namba ambayo ni maalumu inayoweza kufananishwa na namba ya NIDA ambayo wewe uko nayo ndani ya jina lako. Lakini leo tunataka tutazame, je, katika hizi namba kuna watu wanakuwa na simu zao lakini wana serial namba, manake neno lao la siri, ima katika password kwa maana ya kufungulia simu yake au katika sim kadi yake ya kutolea pesa zake, anakuwa na serial number. Je, kwako wewe serial number, jina lako ambalo linaweza kuwa limehifadhi vingi vya siri kwako wewe, ni siri, ni namba gani itapatikana hapa katika darasa letu la leo, kwenda katika kipindi chetu hichi cha kuangalia ilmu taksir, namna ambavyo inavyofanya na utendaji wake mkubwa. Bila shaka mimi binafsi niko sambamba kabisa na mwalimu Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali pamoja na wanafunzi wenzangu hapa ndani, na wewe ambaye unafuatilia muda huu, kuwa tayari kuwa mwanafunzi ambaye utapata manufaa makubwa kutokana na elimu hii. Na mimi pia nisiwe na mengi sana zaidi hapa kupeleka salamu, na kisha baada ya hapo tukaitazame, je, serial number ama tunasema ile code number ambayo ni maalumu inaweza kufungua majambo yako yote inapatikanaje kunako taratibu huu. Muda huu ni salamu Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bila shaka nilikuwa katika ubao na kuona ukiwa na afya bora kabisa, na mimi sina la ziada.
Alhamdulillah.
Nataka tukatazame katika darasa ambalo leo tuko nalo mbele yetu.
Sah. Sah.
Ninakwenda kuangazia ni kwa namna gani tunaweza kutumia majina yetu lakini atufikishe kupata neno siri ambalo hilo limebeba yale yote ambayo ya kwetu yanayojulikana na yale ambayo yasiyojulikana.
Sahih.
Kupitia neno siri yanaweza kutufikisha katika hayo mengi kabisa. Je, tunaipataje? Tukiwa tuko tatu awali tumeshatazama kwamba kwanza litoka harufi zikaja kwenye namba, baada ya namba tukaja tukapata NIDA namba, na leo tunakwenda kuangazia serial namba kwa maana namba ya siri.
Sah. Sahih. Sahih. Sah.
Tunaipataje kupitia harufi za majina yetu, na nini tufanye ili mimi na wanafunzi wenzangu tuendelee kuvuna hizi faida kunako elimu hii ya at-taksir.
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Hii ni kama jinsi ambavyo alivyosema mwanachuoni aliyokufa mwaka wa 622 ambaye si mwingine isipokuwa ni bwana mkubwa Ahmad ibn Ali Albuni qaddasallahu sirrahu.
Qaddasallahu sirrahu.
Mwamba huyu amesema i'lam anna ilma taksiri khairun min ilmi al-iksir.
Tayyib.
Mwamba huyu anasema tambua, ewe ndugu yangu, ya kwamba hii ilmu ya taksiri ni bora zaidi kuliko ilmu ya iksir.
Iksir.
Na tunapoizungumza ilmu ya taksiri, maana yake tunazungumzia alkimiaul hurufi, kwa maana kemia, chemistry katika herufi.
Herufi.
Yani muunganiko wa hizi herufi ukiungana na herufi fulani unatengeneza kitu gani? Na je, hicho kitu kinachotengenezwa kinakuwa ni salbi au ijab, kwa maana ni negative au positive? Lazima tuwe makini sana katika hilo. Hizi ni ilmu ambazo tumefundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema wa'allamnahu min ladunna ilman.
Sahih.
Allah anasema amemfundisha Hidhri ilmu kubwa mno, ilmu ambazo Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikwenda kushangaa pale ambapo alipokutana na Khidri. Yeye Nabii Musa ni nabii wa Allah, lakini kashangaa maalumati na ilmu kubwa alikuwa nayo Khidri.
Alhizri.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema waallamnahu. Nyinyi watu mmesoma sarfa, mnajua neno likija allama, aslul kalima alama, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi allamu litakthiri watanwi'i min jinsi aini fi'lihi baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara alalama.
Alama hadha fi'lu thulathi fi aini fi'lihi aini alkalima alama
Thumma uskinat llamu lula faudghimat llamu fi llami fasara allama yuallimu ta'liman faudghimat fi laya fasara waallamnahu min ladunna ilman.
lamu fi lami fasara allama yuallimu ta'alliman waallamnahu min ladun.
Allah subhanahu wa ta'ala ana maneno mazito sana. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa mwamba anasema ilmu hii ya taksiri khairun min ilmi al-iksar, yani chemistry ya herufi ni bora sana kuliko chemistry ya kuchanganya makemikali na mfano wa hayo. Sasa tunaendelea kutazama chemistry ya herufi na tunasema haya ili asije akatokea mtu aliojazwa matango pori akakwambia ule unasomeshwa pale ni ushirikina au ni uchawi ule. Hapa hakuna uchawi wala hakuna ushirikina. Hii ni chemistry ya kawaida kabisa na tutakuja kuiona hapa. Sasa swala ni hilo.
Naam.
Leo tunakwenda kutazama katika majina yetu sote, nikiwepo mimi, akiwepo Sheikh Hussein bin Diwani na wewe Mzee Bashiru na wengine mnaotutazama hapa.
Naam.
Yaani maadamu unalo jina, basi hilo jina lako imesheheni kila yale ambayo tunayoyataja hapa. Leo tunakwenda kutazama vitu ambavyo vinavyoitwa arraqmu tasalsuli, kwa maana serial number. Yaani jina lako lina namba ya siri, na hiyo namba yako ya siri ni muhimu sana. Kama mtu ataijua ndo anaweza kujua majambo yako wewe. Na baada ya kufahamu yale majambo yako ndio anaweza kukusaidia au anaweza asikusaidie. Wewe una namba yako ya simu. So wakati unapotaka kutoa pesa unaweka kiwango unachotaka kutoa, kisha baada ya hapo inakwambia weka namba yako ya siri unaijua wewe peke yako, mtu mwingine haijui.
Ya siri.
Ukiwa huijui hiyo namba ukaingiza tofauti, wanakuambia mzee, upati kitu hapa. Upati chochote. Basi na majina yetu yote tayib, na yani majina yetu yote yako hivyo hivyo.
Nani za kwako wakati huu?
Twende sambamba sasa. Tunachoanza kuambia darsa zilizopita, kama umefuatilia vizuri, huu ni mwendelezo. Tunasema uktubil asmaa ala hadha tartib, andika majina ya wale ambao unaowataka wewe katika mpangilio huu. Tunataka tupate serial namba ya watu hawa wawili, ili katika serial namba yao tuone tunaweza kuwaunganisha au tunaweza tukawafanya wakawa ni watu ambao bora, wanasikilizana vizuri, wanaelewana, wanafahamiana na mfano wa hayo, ili jambo liweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Wawili.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa andika majina katika utaratibu huu, chemistry ya herufi hiyo. Andika Ahmadu. Tunaendelea na mfano huu kwa sababu ndio tulioanza nao.
Naam.
Tunaenda Ahmadu, Zainabu.
Madu. Nabu.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Hawa ni watu wangapi?
Wawili.
Mwanamume na mwanamke.
Mwanamke.
Sasa Ahmadi, alifu tuliona katika darsa lililopita ni namba 1, he ni namba 8, mim ni namba 40 na dali ni namba 4.
1. 8. 40. 4.
Kwa hiyo tukapata 4400 na ngapi?
81.
81. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini kadhalika tukaja hapa kwa Zainab tukaona ze ni namba ngapi?
7.
Namba 7. Ye ni namba 10. Lakini kadhalika nuni ni namba 50 na be ni namba 2.
2.
Hisabu ikaja 2517.
2517.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hizi zinaitwa base station, hizi ni base, hizi namba hizi. Sasa tunapotaka tupate kitu kinachoitwa serial number tunafanyaje? Kwa hawa watu wawili ambao bila shaka kila mmoja Tunataka awe na muunganiko na mtu mwingine, awe na mahusiano bora. Kama aligombana aondoshe sababu za ugomvi, kama aliikhtilafiana aondoshe sababu za ikhtilaf. Basi kadhalika ni kupitia katika chemistry ya herufi tu unaweza ukayafanya mambo haya na yakaenda safi kabisa, hakuna ushirikina wala uchawi wala uwanga katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunafahamiana vizuri?
Naam.
Tunasema sasa baada ya hapa sasa utachokifanya utachanganya hizi namba. Ikiwa muridun ni hadha, ikiwa anayetaka kuunganisha ni huyu, basi namba zake zinaanza mwanzo, na ikiwa anayetaka kuunganishwa ni huyu, namba zake zinafuatia. Ndio maana tukaweka hapa katika mfano Ahmadu Zainabu. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Na hizi herufi zinajulikana, asije mtu akasema pameandikwa visivyojulikana, wewe hujui kitu mzee.
Wewe ndio
Sisi tunajua vizuri nje ndani, mwanzo mpaka mwisho we mzee. Kwa hiyo sio kijua wewe, sio kwa maana ndio kinakuwa hakifai. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa sikiliza maneno haya. Yumkinu an tartabita taqatu shakhsi bitaqati shakhsin akhara watantaqilu bainahuma wa huwa ma yu'rafu bintiqali taqati al-atifiyya au an-nafsiyya. Hao wasomi ujue. So watu wamekaa wakala maandazi tu. Wamesoma. Anasema yumkinu an tartabita taqatu shakhsi, inawezekana zikafungamana au zikaelewana energy za mtu bitaqati shakhsin akhara, zikaungana zikaelewana zikafahamiana na energy za mtu mwingine kabisa. Yaani watu wawili hawa inawezekana energy zao zikafanyaje? Zikakubaliana, zikaelewana. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Watantakilu bainahuma, lakini kadhalika na kuna wakati hizi energy inawezekana zikaachana vile vile, zikawa zinahama baina yao, zikawa zinahama. Ndio unaweza kuona watu inawezekana leo wameelewana vizuri, alafu kesho hawapo tena pamoja, kila mmoja na mpango wake. Hapa kuna vitu vinavyoitwa intiqalu taqa, maanake energy zinafanyaje? Zimehama sasa. Na zinahama energy kwa sababu zifuatazo: ima kwa mabadiliko ya namba, ima kwa mabadiliko ya sehemu, ima kwa mabadiliko ya mazingira. Energy zinahama we mzee. Ndio maana unaweza kuona ulivyokuwa mwaka jana sivyo itakavyokuwa mwaka huu. Namba imehama ujue. Imetoka 2025 imekuja namba 6 pale. Sasa inawezekana namba 6 kwako ni energy salbun, au inawezekana ikawa ni energy ijabu. Ndio maana unajikuta wewe katika mashakili kama, yaani mtu yoyote haumwi anayeumwa ila ni kwa energy, na energy inakwenda kwa muda. Kwa nini? Kwa namba. Haponi anayepona ila ni kwa energy, na energy inakwenda kwa namba. Ndio mambo jinsi yalivyo katika hali za namna hiyo. Sasa mambo inatakiwa watu kuyafahamu na kuyajua ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wa huwa ma yurafu bintiqali taqa, nacho hiki ni kitu ambacho kinachotambulika kwa maana ni kuhamahama kwa energy, tena al-atifia. Kuna wakati unawezekana ikawa una energy ambayo inaitwa ijab, ambayo hii sasa ikawa inakupelekea wewe ukawa unapenda au unapendwa. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Au nafsia, au kwa wakati mwingine inawezekana ikawa ni energy ya kisaikolojia, yani inakushika wewe kisaikolojia. Kazi yako wewe, kila unayemuona unampenda au anakupenda, kila unayekuwa naye karibu unavutiwa naye. Hizi ni energy zinaitwa an-nafsia. Zinawezekana zinafanya intiqal katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Na ndio maana mtu anaweza akatoka mji akaenda mji mwingine akafanikiwa au akaharibikiwa kabisa. Sababu ni nini? Hisabu za ile energy hapa. Wewe mzee, angalia namba yako ya NIDA. Ile namba yako ya NIDA unayoijua wewe pale, katika zile namba zako kuna namba zako za kuzaliwa, yani mwaka wako wa kuzaliwa, tarehe zako za kuzaliwa, lakini kadhalika mwezi wa kuzaliwa. Itazame vizuri utabaini hicho kitu. Lakini kadhalika ina namba za mkoa wako, ina namba za wilaya yako ulipokatia hiyo NIDA yako. Yani ukitazama vizuri utabaini hicho kitu. Sawa? Ndio unapata yale manamba marefu sana na taarifa zako zote wanazo.
Leo ukifanya utakachokifanya, ukiondoka ukakimbia mahala, uvuki boda we mzee, kwa sababu ukitaka kuvuka pale utaambiwa weka fingerprint, taarifa zako zote zinakuja, huyu jamaa aliiba juzi, kwa hiyo atiwe mkononi. Uvuki, unaenda wapi sasa kwa utaratibu huo? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ahmad na Zainab leo tunatazama jambo hapa, sawa? Kwa hiyo hizi taka zinawezekana zikawa imma zikawa zikatengeneza mahusiano bora au zinawezekana zikahama zikaharibu mahusiano au zikaharibu afya zikaharibu mafanikio na mfano haya. Na yote haya ameyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taratibu maalum, sio vinajiendea endea tu, vinakwenda kwa taratibu maalum. Ukifahamu haya basi kila kitu kinakuwa safi kabisa. Usipofahamu ndio unaweza ukaleta mauzauza.
Shihiri.
Ndio anaanza sihiri. Sihiri, kisha sihiri hapa jamani. Hii ni chemistry ya herufi. Hapa hakuna sihiri wala hakuna shetani wala hakuna uchawi. Wanadanganya pale yule ni uchawi ile. Tena kuna neno wakilisikia linaitwa khadim. Khadim, alafu wanatafsiri kwa Kiswahili. Khadim mtumishi. Alafu sasa mtumishi huu ni jini. Haya, alafu hapo anaanza kuhukumu kwa kuwa mtumishi ni jini. Shirki, shirki, shirki. Yaani majitu majinga kweli kweli. Ukiauliza sana kile kinachofanya wewe unisikie sauti yangu, wewe uko mbali, mimi niko sehemu nyingine, ni nini? Sio jini yule. Teknolojia. Sasa kama ile unakubali teknolojia, hii unakataaje kuwa teknolojia? Watu mbona akili zao ndogo? Sinanielewa vizuri?
Naam.
Wewe mzee, kila kitu lazima uwe na taaluma. Kuna mtu mmoja anataka kuua mtu. Kaenda hospitalini ana mgonjwa wake, kafika pale kaeleza tatizo la mgonjwa wake. Madaktari wakamwambia kwa tatizo hili huyu inaonekana hana maji mwilini, kwa hiyo anatakiwa aongezewe nini?
Maji.
Drip, kwa maana aongezewe maji mwilini. Shingapi? Wakamwambia 35,000. Akasema a, mimi bombani pale ninayo maji, nyumbani kwangu kuna bomba na maji yapo. Hivi vya kuwekea ndo sina, lakini maji nayo. Labda niuzieni tu hichi kichupa, sawa, ndio niuzieni hicho, lakini maji mimi nyumbani nayo. Anataka kwenda kumwekea mtu maji ya bomba, ujue eh? Kwa nini? Kwa sababu kaambiwa jina ni maji. Akili yake ikamtuma jina, kwa kuwa ni maji, basi ni maji ya aina yoyote anaweza kumwongezea mgonjwa wake. Wallahi angefanikiwa kwenda kumweka yule mgonjwa hata dakika 3 asingechukua, angekufa hapo hapo. Sio maji maji tu. Sasa ndio watu wako hivyo. Kuna mtu kazi yake ni kutafsiri lugha bila kujua hii lugha imeandikwa katika fani gani. Unajua una uwezo wa kutafsiri lugha lakini si katika fani husika. Hili ni tatizo kubwa la watu wengi tunayo. Kwa mfano katika simu yako kuna kitu kinachoitwa almualiju. Ukileta lugha zako hapo katika hilo neno inakuacha mbali. Almualiju maana yake ni daktari au tabibu. Ukitaka kutafsiri. Sasa simu ina tabibu, ina daktari, hii simu inakuwaje hapo? Wewe mzee, kila sehemu kuna misamiati yake. Inawezekana neno likawa lile lile, lakini katika fani fulani halitafsiriki hivyo unavyotafsiri wewe.
Tafsiri
Sasa lazima tuwe makini katika hilo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo kuna mtu anataka kuua mtu. Haya, tunasema taqatul ismi, ndio tunakuja katika herufi hizo. Taqa ya jina, energy au nishati ya jina, ma yumkinu an tartabita wa tatawafaqa ma taqatin akhara. Tunakwenda sawa? Inawezekana ikawa na mahusiano au na muunganiko na energy ya jina la mtu mwingine. Lazima vinakuwa katika hali za namna hiyo. We na mkeo energy yenu zimekubaliana, ndio maana mmeoana. Na ikifika mahala namba zikabadili mifumo ya energy, hapakaliki hapo ndani. Kila siku ni mizozo, kila siku hamuelewani. Wewe ukisema zuri mwenzako ana tafsiri baya, wewe ukisema baya ndio inakuwa hatari zaidi. Basi ili mradi mambo yanakuwa hayaeleweki. Energy zinafanya intikal, zinacheza kwa mazingira hayo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, mimma yuathiru ala alaqati baina shakhsain, energy zinapokuwa na tatizo ya kuhamahama Au zikawa na tatizo ya kucheza cheza, yuathiru ala alaqati baina shakhsain, hii inaweza ikaleta athari ya mahusiano baina ya watu wawili, wakawa na athari katika mahusiano yao. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Sasa yundharu ila hadhihi taqa biihtizazat lilhuruf, lakini kadhalika utazamwa hii energy kutokana na nini? Na taqa. Sawa, kwa maana utazamwa kutokana na ihtizazat, ile mitikisiko lilhurufi ya herufi, tartabitu bitaqati lkaunia, ambayo hii sasa inafanyaje? Inafungamana na energy ya ulimwengu. Ndio maana tunakwambia we jina lako mahala lilipo, wallahi lina kila kile ambacho unachokijua wewe kinachofanywa katika simu yako. Jina lako, namba zilizo katika jina lako linafanya yote yale ambayo yanayopatikana ndani ya simu yako. Yaani wewe namba zako zina uwezo wa kuwasiliana na mtu mwingine ila kwa anayejua. Liulil albabi alfalihi, kwa watu wenye akili zilizo huru biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Mwezo mzuri wa kuungana au kutengeneza muwafaka uliokuwa sawa sawa, kwa sababu zina nini? Zina ihtizazat, kwa maana ina mitikisiko lilhurufi tartabitu bitaqati alkauniya, inayofungamana na energy zinazopatikana duniani, ulimwenguni humu.
Zina ihtizazat duniani,
Watu wenye fani, nishakwambieni, watu wenye ilmu ya taka. So unaona hapa sisi tulivyokaa sisi hapa, anaweza akaja mtu hapa, sisi tumekaa hapa kisha tumeondoka, hatupo kabisa. Inawezekana akaja mtu hapa ambaye ana taaluma ya taka, wallahi ana uwezo wa kuchora picha ya sisi sote kama vile tulikuwa tupo hapa, tena mpaka tunajulikana sasa, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Na kisha baada ya hapo akaondoka huyu bwana, mtu mwenye ilmu ya taka. Unajua katika ili anga kuna vijielementi vingi sana vinatembea humu, unajua hicho kitu Atom.
atom hizo.
Sawa, zikiwemo zile molekuli zile zinapatikana sana humu. Kwa hiyo sasa wale watu wanajua namna ya kucheza na hisabu ya zile atom. Wakishajua namna ya kucheza na zile hisabu, zina uwezo wa kutoa picha hata kama wewe mwenyewe umeondoka katika maeneo haya, na nyayo zako na hatua zako ulizopiga ukatoka hapa ukaenda mpaka Chamazi, wana uwezo wa kufuatia na wakajua. Sasa ni uchawi huu? Elimu tu. Ihtizazat, mambo ya taka hayo, sawa.
Naam.
Lakini kuna ihtizazatu li tabaqati lhawa, lakini kadhalika kuna mitikisiko ya herufi katika tabaka za hewa. Yantakilu kama ujat, inachofanya inabeba kama mawimbi, sawa. Kwa hiyo herufi na namba zinazopatikana katika jina lako zinabebwa kama mawimbi. Leo utoke hapa nenda pale tu nani pale benki, awe mtu kakutumia fedha kwa MoneyGram au kakutumia fedha kwa Western Union, alafu katika jina lako kakosea herufi moja tu, upati hela mzee.
Haitoki.
Ukienda pale unaambiwa huyu ni mtu mwingine.
So wewe
Kuna herufi moja tu imekosewa, wanakuambia energy hii sio energy yako, kwa hiyo hela hapa wewe upati.
yako upati, mwambie arekebishe.
Mpigie simu huyo mtu mwambie arekebishe hapa. Akirekebisha hapa tutajua hii ni energy yako, hela itatoka. Hivi hivi haitoki mzee. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wewe umekaa unaangania unasema vitu vya kijingajinga. Watantaju aswatu lhurufi, lakini sauti za herufi huwa zinazalisha anil harakati tabaudi, sawa, au tasadumi. Huwa inazalisha hii sauti zinazalisha nini? Harakati za tabaudi, za umbali, masafa. Sasa hayo Bashiru, hizi herufi zinazalisha nini? Masafa. Hebu sikiliza Bashiru, unasikia masafa yanavyokuja? Herufi zinazalisha masafa wa tasadum au mgongano. Herufi zinaweza zikatengeneza nini? Mgongano vile vile. Pakitokea mgongano ndio kuna sintofahamu, pakitokea tabaudu ndio kuna kufahamiana. Ndio mambo jinsi yanavyokuwa katika mazingira haya. Anakuja mtu anakuambia yule ni uchawi. Watu wako dunia ngapi hawa? Haya. Tena fi udhi nutqi, hasa katika matamko, katika sehemu ya kutamka, wa tahdida ihtizazi alhawai almuhiti biha, lakini kadhalika vile vile na hii sauti huwa ina upeo wake, inakwenda kwa kiwango chake kutokana na ile mitikisiko kwa namna ilivyobebwa na hewa katika maeneo yale ya Yaliyozungukwa na sehemu hiyo. Ndio mambo jinsi yanavyokuwa katika hali hizo. Sasa katika tunapomtazama Ahmad na tukamtazama nani?
Zainab.
Zainab. Tumeona hapa huyu ni Ahmad, huyu ni Zainab.
Huyo ni Zainab.
Lakini hizi ni lugha za kiilmu, ni lugha zinahitaji mtu mwenye aini albasiri, jicho linalofanyaje? Sio kila mtu anayetazama anaona.
Linaloona.
Kuna mwingine anaishia kutazama tu. Kuona tunaona sisi wenye fani yetu hii. Wewe utaishia kutazama na udanganye watu kuwa ule ni uchawi, kwa sababu huna macho. Wewe unaishia kutazama, huoni. Wacha sisi tunaoona bwana, tuseme mambo yanaonekana sawa. Sasa hili tunachofanya, tunafanya nini? Taqatul ismi ila ismin akhar, muunganiko wa energy kwenda katika energy ya mtu mwingine. Tunachofanya, tunachukua Ahmad tunamweka hapa, alafu tunamchukua Zainabu tunamweka hapa. Naenda hapa kwa sababu darasa lililopita tushajua namna kuzitafuta, si ndio? Kisha baada ya hapo tunafanya utaratibu wetu ule ule wa taksir. Tunachukua namba 2 tunaiweka hapa, tunachukua namba 1 tunaileta hapa.
Sawa.
Tunachukua namba 5 tunaileta hapa, tunachukua namba 8 tunaileta hapa. Sawa? Tunachukua namba 1 tunaileta Hapa, tunachukua namba 4 Tunaileta Hapa.
hapa. tunaileta hapa. hapa.
Sahihi kabisa.
Naam.
Kwa tutakwenda na utaratibu huu mpaka tutapokamilisha jedwali letu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Baada ya kukamilisha jedwali letu hili, hichi chumba namba 1. Chumba Namba 1.
namba 1.
Hii ndiyo sehemu ambayo inayoitwa nini? Arraqmu atasalsuli. Kwa maana hii ndiyo ile ambayo bila shaka tunaita serial number. Hapa ndipo patapotuambia kwa Ahmad na Zena watakuwaje, au kwa Ahmad na Zena waliokimbiana wanaweza kurejeana, au Ahmad na Zena waliovurugana wanaweza kuondosha mizozo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hizo ndio ilmu ambazo zinazotakiwa watu kuzifahamu na kujua. Sasa hii inakwendaje? Kwa nini tunasema hivi? Ni sawa na namna ilivyo simu yako. Twende vizuri hapa. Tunaposema arraqmu tasalsuli, kwa maana hizi namba tunaposema ya kwamba hizi ndio serial number, maana yake ni huwa muarrafun faridun, ni namba pekee, ni namba pekee mukawanu min arqam, zilizotengenezwa kutokana na namba nyingi. Hizi namba zimetengenezwa kutokana na namba nyingi, ndio zimetengenezwa katika hali iliyokuwa sawasawa. Tadauhu sharika, namba ambazo wana uwezo wataalamu wa simu wanaziweka hizo namba katika mashirika yao. Kwa maana shirika fulani linatumia namba fulani, shirika fulani linatumia namba fulani. Almusannaa litamyizi kulli jihazi au tantaju farda an ghairihi. Aona sasa ya kwamba wale watu wa simu wanachofanya wao ni kuchagua namba au kuteua namba na kuifanya kuwa hiyo ndo namba ya siri kutokana na shirika lao au kampuni yao, namna jinsi ambavyo ilivyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini baina ya hapo muntaju fardan an ghairihi. Lakini kinachoshangaza katika majina ya bin Adam au majina ya watu, hii serial namba inatoka kwa utaratibu huu. Yaani wewe katika jina lako na jina la mwenzako ndio tunapata serial number ya maisha yenu, mnaishije, serial number ya maradhi yenu, serial number ya watoto wenu na mfano wa hayo. Ni hapa, hakuna cha uchawi wala ushirikina. Kama jinsi ambavyo serial number yako unaijua we mwenyewe, hutoi hela bila hiyo, na mwingine akija kutaka kutoa hawezi kwa sababu hajui serial number. Na ndio maana unaambiwa ilinde serial number yako, asijue mtu mwingine atakuibia, ndio maana yake. Sasa na hivi hivi ndivyo ambavyo inatakiwa. Ndio maana unaona pia hata sisi hatukumaliza hapa, tunahofia asije mtu akajua serial number ya watu akaanza kutumia energy. Hey, hatari kabisa. Lakini yustakhdam litatabu'i almuntajat wa taf'ili dhamanati siyana. Hizi hutumika sasa kwa ajili ya kutengeneza ulinzi kutokana na wezi, majambazi, Wachawi ambao wana uwezo wa kuleta athari hizo, ndo zinaweza kutengeneza ulinzi maalum. Na hapa mtu akisikia ulinzi anaanza kuambia kwamba unajua mlinzi ni Mungu tu, Mungu tu mlinzi. Kuna majitu majinga sijawahi kuona. Sasa kwani wewe ukisema huu ni mlinzi wangu ndio maana yake umesema huyo ni Mungu wako? Yaani ndio majitu yanavyotafsiri hivyo. Wewe mzee ukisema unaye mlinzi unaitwa mshirikina. Anayetakiwa kuwa mlinzi ni Mungu.
Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Habari ya mjini.